Chukua muda, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, mwambie kile unachoweza kumwambia, unachoweza kumwambia. Mwambie Mungu asante. Shiribakamo sirimakanta raboria shiriabokia sandarabaka rabosa. Asante Masihi, asante Mfalme, asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo umetubariki, umetupa nguvu, umetupa uwezo, ndani yako tunaishi. Asante kwa msamaha, asante kwa uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tupige makofi tumsifu. Asante, Mungu abariki praise team. Tupige tena makofi mazuri kwa Yesu. Shalom. Shalom. Geukie jirani yako mwambie shalom. Haleluya. Wenye amani, haleluya. Kuna mtu amekaa karibu na wewe hajajijua kwamba yupo ibadani, mgeukie mwambie tafadhali usisahau kwamba uko ibadani. Mwambie changamka. Haleluya. Sema amen, amen. Ni jioni nyingine njema. Ninayo furaha kusimama mbele yako jioni ya leo. Ni jioni ya kipekee ambayo natamani iwe ya baraka kwako. Sema amen, amen. Sema ya asante Yesu kwa baraka, uponyaji, uzima na afya. Sintapungukiwa na kitu. Umenibariki, hakuna wa kunilaani. Umenifanya kuwa kichwa, umeniweka katika ufalme wako na hakuna wa kunitoa. Amen. Mchapie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Sema na mimi amen, amen. Ni jioni nzuri, tunaenda kuingia kwenye somo letu. Leo ni siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili tunamaliza. Kama kawaida ni kwamba muda unaenda kila siku, unaonekana unakimbia sana, na sijui tutafanyaje tuzuie ili tuweze kubaki baki. Eti wapendwa, hebu fungua pamoja na mimi kitabu cha Esther. Esther sura yake ya 7. Kitabu cha Esther sura yake ya 7. Kuna story ambayo watu wote tunaijua inayohusiana na dada huyu, binti huyu wa Kiebrania, jina lake Esther. Na huyu Alifanyika kuwa mke wa mfalme. Mke wa mfalme. Alikuwa na mjomba wake anaitwa Mordekai, naye kulikuwa na mtu mwingine aliyekuwa akiwachukia Wayahudi, aliitwa Hamani, mtu aliyewakusudia mabaya wa Israeli. Hamani kwa ufupi alitaka Wayahudi wote waangamizwe duniani. Mfalme Asuero alikuwa anatawala karibia nusu ya dunia nzima. Kwa aliomba barua ya kuangamiza Wayahudi wote duniani, na akatengeneza mti wa kumsulubisha Mordekai, na akatengeneza na siku na tarehe, mahali popote Myahudi atakapoonekana wawe. Kitabu hichi ni kitabu kinachoitwa Siku ya Kupendelewa. Siku ya Kupendelewa. Haleluya. Mwambie mwenzako nina siku ya kupendelewa. Haleluya. Geuke jirani mwambie nikipendelewa adui zangu watalia. Wanaonichukia watalia. Wanaonichukia sitawaona tena. Yaani ukigundua kuna kupendelewa, hebu sema najua kupendelewa na Mungu katika Kristo Yesu. Tunapozungumza tuko kwenye kipindi cha kuzungumzia mwezi huu wa Elul. Tunazungumzia wakati ambao sasa Waisraeli wanaenda kuvuka mahali walipokuwa pagumu. Wanavuka katika mapito fulani, wakijitengeneza katika siku hizi kabla kuingia kwenye starehe ya siku ya Rosh Hashanah au sikukuu Waisraeli wanayokumbuka walipokanyaga udongo wa nchi ya ahadi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kipindi hichi walipojiandaa, na mimi nataka nikupe picha ya kujiandaa, maana upendeleo huu tunaenda kuupendelewa utasababisha mahali adui zako hautawaona tena. Wanaokuchukia wataingia katika mtikisiko mbaya. Ninaposoma vitabu hivi, ninachokisoma na ninachokufundisha, ninachukua katika listi ya vitabu ambavyo Wayahudi huvisoma kwenye misimu hii ya sikukuu zao. Amen. Kwa hiyo ninatembea katika unabii ambao Wayahudi wanaamini nyakati za kupendelewa. Hivi katika siku kama za sasa, Israeli hivi leo bado iko vitani. Amen. Vita vikubwa sana. Sasa hivi ana mgogoro na Umoja wa Mataifa. Mgogoro mkubwa kabisa. Nchi za dunia zaidi ya 100 zimejiandaa kumpa Mpalestina ardhi. Mpalestina awe na ardhi yake, awe na nchi, na kulitangaza taifa jipya limezaliwa la Palestina. Na tangazo lenyewe linaenda kwa kugawa ardhi ya Waisraeli. Unanisikia eh? Ardhi ambayo Mungu alimpa Mwisraeli kuwa urithi wake milele. Na ile eneo wanaligawa ni mpaka Yerusalemu inakiwa Waisraeli achie. Umoja wa Mataifa. Siku ya Jumatatu na Jumanne. Jumatatu kikao kinaanza, Jumanne ni siku ya kutia saini. Ni nchi 10 tu za dunia. Nchi 10 tu.
ambazo nchi hizo ni vidogo vidogo, visiwa visiwa vingine. Iliyo kubwa pale naona ni Argentina, Amerika, basi vingine ni nchi vidogo vidogo sana, hata tuwezi kuvisikia, hata nikivitaja hapa uvijui. Ndivyo vilivyosema tunakataa Israeli haitagawanywa. Lakini nchi kama mimi na wewe katika taifa hili, na viongozi wetu wameshapanda ndege, wameondoka, wameenda kutia saini Waisraeli wanyang'anywe ardhi, wabaki na kipande kidogo, alafu Wapalestina wapewe karibia sehemu, hata Yerusalemu yote wanataka kuichukua. Ni kipindi ambacho tunasema hapa ndipo mahali Mungu atatokea. Yaani adui ameshapanga mabaya, amefika kwenye level ya mwisho sasa, level ya juu sana. Kwenye huo unabii ninaozungumza sasa hivi unaoendelea Israeli na nini, haya yanaendelea ni matokeo ya unabii wa siku za mwisho ambao unapelekea Yesu atarudi, kama una habari. Kwa sababu kimaandiko hayo ni mambo ambayo tulikuwa tunayasubiri tuone kwenye macho yetu yanaenda kutoka, ili tujitambue tumefikia wapi. Bwana asifiwe. Katika tendo hili juzi hapa ninafikiri tulikuwa wapi? Nafikiri tulikuwa hapa Mbozi, sijui tulikuwa wapi, sijui ni lini hapa kulikuwa na tarehe mwezi ulipatwa. Nani aliona mwezi ulipatwa? Tuliona wengi eh? Tarehe ngapi leo? Leo tarehe ngapi? 19. Tarehe 21 jua linapatwa, mwezi ukawa mwekundu, na kesho kutwa Jumapili jua linapatwa. Hizi ni ishara mbili zikitembeaga kuna unabii unatimia, na hasa zinatembeaga hizi ishara kwenye kipindi cha misimu hii. Wakati mwingine zinatokea zinaangukia kwenye sikukuu kabisa, kama ilivyoangukia wakati Yesu akiwa msalabani, jua likatiwa giza, masaa mangapi sijui, dunia nzima ikajaa giza. Kwa hiyo kuanzia hiki kipindi tulicho sasa ni kipindi kigumu sana, kigumu mno, ambacho dunia nzima, fikiria mpaka nchi yako wanaenda kusema Yerusalemu wapewe wa Palestina. Wewe unafikiria nini baada ya kuweka saini? Kwa mujibu wa kitabu cha Joeli sura ya 3, unafikiria nini? Ukisoma Joeli sura ya 3 utajua jinsi mambo ambayo Mungu amesema atakavyoyapiga mataifa kwa sababu wameigawa nchi yangu. Tunasikilizana eh? Sasa hapa tunapoenda ni pabaya. Bwana asifiwe. Kipindi cha Esther kilichotokea kilikuwa ni kipindi kibaya sana. Yaani mkono ulishaanguka. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Mkono ulishatia sign Wayahudi waangamizwe. Dunia nzima ulitiwa saini. Barua ilisambazwa dunia nzima, Wayahudi wauawe. Hamani alicheza mchezo mzuri sana. Hamani ni nani? Alikuwa ni mmoja katika viongozi wakubwa wa serikali ya mfalme Asuero katika nchi ya Iran. Nchi ya Iran hiyo mnaiona leo. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Kwenye nchi ya Iran, ambaye leo Irani inacheza mchezo huo huo na kutaka Myahudi yoyote duniani asiwepo.
Na kwa bahati nzuri amejaliwa anayo pesa. Muirani anayo pesa na utajiri mkubwa sana. Na utajiri ule anautumia wa mafuta, ameshamwaga pesa juu ya viongozi wengi. Kwanza ametengeneza makundi makubwa makubwa ya kijeshi ambayo ni ya magaidi. Ukisikiaga mahali magaidi magaidi magaidi, anahusika kwa sehemu kubwa sana. Na Hamani yule alikuwa ni mmoja katika watu waliotoka katika nchi ya Kanaani. Hamani ni mzao wa Agagi, Agagi wa kabila la nani hawa, ambalo ni moja katika makabila yale saba yalikuwa pale Kanaani. Alikuwa ni mmoja katika kabila la Amaleki. Na Amaleki, Bwana asifiwe, ni kabila ambalo lilisababisha Sauli alifukuzwa na Mungu kutokuwa mfalme, kwa kuwa hakumuua mfalme wa Amaleki. Hakumuua mfalme wa Amaleki. Alimchukua nyara na Mungu alitaka mfalme asiachwe. Haleluya. Mungu akamkasirikia kabisa Sauli, ndio maana ikabidi Samuel atumwe kwenda kumpaka mafuta Daudi. Na Mungu akasema hata ukimwombea Sauli siwezi kumsamehe, kwa sababu amemwacha mfalme wa Amaleki. Alitakiwa kumuua. Kwa asili ya wale Waagagi, Wahiti, Wahivi, Wakanani, Wafilisti, yale makabila yale makabila pale. Katika zamani zile paliwekwa amri ya kwamba mkiingia msiwaache wale makabila, mliangamize yale makabila yaliyoko pale katika ile nchi. Zamani hizo maandiko. Amen. Aliongea Musa sana, akatoa hizo amri Mungu alizomwambia, mpaka Mungu akamwambia na Joshua pia. Pakatokea tu sasa baadhi yao walitoroka kabla wajaangamizwa. Ndio hao wakina Hamani sasa wakatokea wako Iran. Wengine wakajichanganya kwenye makabila mengine ya huku ya Kiarabu ya wapi na sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndani ya hizo ni unabii. Na leo tunaishi tunaona unabii unatimia. Bwana asifiwe sana. Sasa Hamani kashatangaza tayari. Ninaloliona hata na leo ndilo hilo hilo linaendelea. Limepata kasi sana baada ya Oktoba 7, 2023. Oktoba 7 Israeli alivamiwa na Hamasi, akapigwa, watu wakafa zaidi ya 1000 na mia ngapi na 200, na watu 250 wakatekwa nyara. Watoto walichomwa moto, walipasuliwa vipande, walichinjwa. Watanzania wawili vijana wadogo wa miaka 21, kijana wa Iringa na kijana wa Arusha, walienda masomoni kusoma Israeli, kusoma mambo ya kilimo. Wakakutwa kule katika ile harakati za Israeli kuvamiwa. Waliuawa vibaya. Sijui kama watu wengine wameshaona hiyo. Kuna mtu alionaga hiyo? Mpaka ilikuwa kwenye vyombo vyetu vya habari na nini na nini, mpaka waziri wetu Makamba aliondoka, waziri wa mambo ya nje, akaenda mpaka Israeli kwa ajili ya ile tatizo. Vijana wawili, mmoja alikuwa anaitwa nani wa Arusha yule, Molel. Aliuawa vibaya sana. Ukimwangalia jinsi anajitetea, mimi sio Mwisraeli, mimi jamani sina tatizo. Wanampiga kama punda, wakamwagia marisasi mengi hapo chini, wakatuma hiyo picha, hiyo video. Mimi ninayo. Kamua ka kijana kadogo kale. Okay. Sawa. Ishatokea. Tarehe 7 mwezi wa 10. Haya mambo na tukiyafuatilia kwenye unabii yapo. Amen. Lakini mimi nitakupeleka kwenye siku ya upendeleo. Sema amen, amen. Yule anayekupangia mabaya atajuta.
Jamani, mimi nataka prophetic unabii huu ninaoona leo Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, sisemi ni nani ameenda, lakini tayari najua nani ameenda wa nchi yetu, anaenda kutia saini. Hainifurahishi, hainipi furaha. Mnanielewa eh? Kwa sababu najua madhara yake atakayotokea. Mnanisikia eh? Yaani ile kitendo tu, sijui kitakachotokea, lakini najua kwa mujibu wa maandiko hii nchi kitu gani itatokea. Na watakaopona peke yao ni wale walio imara, ambao leo nataka niwaeke kwamba Mungu atawafunika. Sema amen, amen. Lakini kutatokea sio peke yake nchi, kila nchi itakayotia saini kuna vitu vitatokea. Umoja wa Mataifa watamaliza, wataweka saini yao. Kiongozi wa Israeli amesema Israeli haigawanywi. Israeli haigawanywi. Mwamerika amesema Israeli haigawanywi. Yaani hakuna ardhi inaondoka. Sasa Mwingereza, Mfaransa, Mjerumani, Mkanada, Mwaustralia, watu ambao ni nchi za Kikristo, Denmark, Norway, Sweden, hawa wote ndio sasa hivi wamenyanyua hasira, wanataka Israeli hapana. Sasa hatuhitaji tena mambo ya kumsikiliza Mwisraeli, hana chochote cha kutuambia tuseme naye. Palestina tunampa. Na unajua wakishampa nchi wanampa na silaha. Tutaona mambo. Wangapi wako hapa na mimi? Kuna wengine wameshaanza kufanya maombi. Maombi haiwezi badilisha unabii. Maombi jiombee wewe. Yesu alimwambia msinililie mimi juu. Bwana, mimi hapa natimiza unabii. Mambo yenu nyie sasa humu ndio mtakayokutana na, lakini sasa mimi namaliza, kwa hiyo jiombeeni ninyi. Usiniombee Mungu anitoe msalabani, maana mimi nimekuja kwa ajili ya kuokoa. Nitimize unabii hapa kwenye msalaba ili nimharibu au nimponde yule mwenye yule nyoka kichwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatamani aende msalabani. Hivi mnafahamu Yesu alikuwa anatamani kwenda msalabani eh? Au mlikuwa mnafikiria kwamba Yesu alikuwa anaogopa msalaba? Kuna watu wengine waliposema kwamba kikombe hiki kinipite, sio kikombe kile cha msalaba. Yesu alikuwa anautaka msalaba kwa kitu kuliko kawaida. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anatamani dhambi yako ije juu yake, yani aibebe, abebe ule umaskini wako wa kuhangaika, au fanye kuwa ndio msalaba wake. Ndio aliyomleta duniani. Bwana asifiwe. Sema amen. Kwa hiyo unabii haubadilishwi na maombi, wala kuna mhubiri anaweza kubadilisha unabii. Amen. Na unabii hautimii bila wakati wake. Kila unabii uko kwenye kalenda. Haitabadilishwa kalenda yake. Haleluya. Kwa hiyo hapa mimi nikiongea niko kwenye msimu wa unabii ambao lazima na wewe na mimi tuone mambo yanayotokea. Kama wewe ni mtu unayependa kujua mambo ya Biblia, maana kuna watu sio wapenzi wa Biblia kujua yanayoendelea, lakini ni wapenzi wa kupata Mungu awabariki twende na mbinguni. Haleluya. Yaani hiyo naye ni nzuri. Mungu akubariki uende mbinguni. Vitu vingine huna haja hata kuvijua kwa sababu moyo wako hausikii hamu ya kuvijua. Na kwa jinsi hiyo pia ni wazuri pia watu wa namna hiyo, lakini wale wanaopenda kujua Mungu huwafundisha na kuwaonyesha kalenda zinavyoenda. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona kuna kitu kipo kinakuja, na kinakuja very soon, eh? Kinakuja kwa haraka. Nilianza kukisema zaidi ya miaka 20, nimeanza kukihubiri tangia zamani. Hakuna mhubiri alikuwa anahubiri, hakuna mhubiri anasema hayo. Nilionekana kama mwenda wazimu, ninachokihubiri akieleweki, akieleweki, akieleweki. Lakini Mungu akaniambia endelea kuongea, maana nyakati zimefika, nyakati zimekaribia. Kwa hiyo nimehubiri kwa vipindi vyote miaka miwili tangu mwaka 2023 Ndio nikaanza kuona watu wanainuka wachache kila upande, wanaanza kuongea yale mimi nimehubiri miaka yote, yale ambayo nimehubiri. Naanza kumwona kuna Mwamerika anaongea, kuna mtu mmoja anaongea kule Afrika Kusini, kuna mtu mwingine anaongea kule. Nikasema, na hawa tayari wameshaanza kuongea kile mimi nimekiongea kwa muda mrefu. Sasa wanakiona kinatokea. Na mimi hapa napoongea na wewe, jamani, naongea na wewe kwenye level ya hali ya juu sana, only because unamwamini Yesu na unayo tumaini katika Yesu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema ninalo tumaini langu katika Yesu. Sema Yesu ni ngome yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Haleluya. Hebu sema mwanadamu atanitenda nini? Haleluya. Mupo pamoja na mimi eh? Siongei haya kwa kutisha, lakini nataka nikuinue kitu fulani, alafu nipandikize huo upendeleo wa Mungu ndani yako. Huo upendeleo wa Mungu utakuinua wakati mafuriko yanakuja juu, wewe utanyanyuliwa juu ya hayo mafuriko, hayatakugharikisha, hayatakuchukua, hayatakuangamiza. Sema amen. Maana Biblia inasema utawaangalia kwa macho yako watakapokuwa wanaangamia, kushoto kwako na kulia kwako, na wewe utapita hapo katikati, na kuna chochote kitakachokudhuru. Huo sio upendeleo eh? Sio upendeleo huo. Yaani unaambiwa huku elfu wanakufa, huku makumi, lakini hakuna kitu kibaya kitakacho kupata. Lakini kwa macho yako utawaona maadui zako wanavyoangamia. Saa nyingine haya maneno tunayasoma ila hatuyajui yanatokea tokeaje. Bahati nzuri Mungu ametupa, tumeweza kugundua siri za Mungu katika unabii na nyakati zake. Haleluya. Haleluya. Macho yangu ni kuangalia na kusikia dunia inavyoenda na mwisho wake inavyoangalia kwa maandiko tumeenda wapi. Kama ilivyokuwa wakati wa Esther na mti wa kumtundika Mordekai umeshachimbiwa chini. Amen. Esther akiwa ndiyo malikia mke wa mfalme. Amen. Akamweleza mfalme jambo ambalo mfalme hakuwa na uelewa. Kuna nini kimepangwa? Sasa naomba niisome hiyo story. Haleluya. Sema amen, amen. Jamani mpo eh? Naona nimewaingiza hofu. Kuna watu wananiangalia hivi wanasema, Mungu wewe. Iko hivi, iko hivi. Lazima ufikiri na kidogo angalau, asante. Ufikirie kidogo kwa sababu hata mimi nilikuwa naongea na watumishi nikamwambia hivi, Israeli ni ndogo eh? Nchi ndogo eh? Sasa hivi China ameshaonywa na Mwisraeli, usicheze na sisi. China tutakushughulikia. Mrusi kanyamaza, lakini naye kanyoshewa kidole. Mnanielewa eh? Haya ni mataifa mategemezi yaliyoandikwa kwenye Biblia. Haya mataifa ni makubwa sasa hivi. China ni kubwa sana, Urusi ni kubwa sana. Mnanisikia eh? Alafu sasa limeinuka bara la Ulaya, United Europe au nchi za NATO, wameshamgeuka Myahudi. Mnanielewa mpaka hapa eh? Alafu sasa Mchina anatakiwa aende kuungana na Mrusi, aende kuungana na Europe, wateremke Iran, washikamane na Uturuki, washikamane na nchi za Kiarabu hizi, wateremke mpaka Sudani huku chini, wachukue watu waende kupigana na Israeli. Huo muunganiko unatokea wapi? Sasa Mwisraeli nikimwangalia kwa mbali ni kama akiamua hata yeye mwenyewe aanze kupigana, kanchi kake kadogo yakirushwa yanaweza kaja kama mvua makombora. Unanielewa eh? Ni kama mvua, yani mwamvuli utajikinga nao kwa kidogo, lakini kuna sehemu utaloa, si ndio eh? Sasa juzi ndo waziri mkuu akasema kitu kidogo ambacho mimi nimekiongea kwa miaka mingi.
Nafikiri Wakristo wengi wananisikilizaga wanasema, wewe ni Myahudi anajisifia. Mimi sijisifii. Mimi sijisifii, lakini ninachosema kuna agano huku la kale na agano huku. Wayahudi hata kama hajaokoka, amen, hata kama hajaokoka tena, mtu namna hiyo ni hatari. Bwana asifiwe. Msicheze na wale jamaa. Mungu aliweka agano akasema hivi. Bwana asifiwe. Si wewe unasema mbona hawajaokoka, hawajamwamini Yesu? Mahubiri yangu anasema hivi, Yesu hakuja kuokoa taifa. Hakuja kuwa mwanasiasa. Mnanisikia eh? Kwamba analiokoa taifa kutoka katika makabila ya Warumi waliokuwa wametawala. Yesu hakuja kuwa mwokozi wa Warumi wasimtawale Mwisraeli. Huo ni ujinga ukiwaza namna hiyo. Ni ujinga uliopitiliza. Yesu amekuja kwenye msalaba kutokana na kitabu cha Yohana sura 3:16. Si mnafahamu hiyo eh? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mnanielewa eh? Alafu anasema kila muamini, hazungumzi kila nchi muamini. Anazungumza mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo msalaba ni wokovu wa mtu. Tunaenda sawa kwa Mungu. Wanaosema Waisraeli hawajaokoka, nani anakuambia hawajaokoka wakati Waisraeli ndio waliokaa na Yesu? Ndio waliomuona Yesu akifufuka, ndio waliokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu wa kwanza, ndio walianza kuihubiri Injili kupeleka kwa mataifa wao. Na jamii kubwa ya makuhani walioko Yerusalemu wakaipokea imani, Matendo ya Mitume. Na mpaka leo Wayahudi wanaihubiri Injili. Kama mimi ninavyokaa na wewe hapa, unafikiri mimi ni kabila gani? Mwangalie jirani yako, mwambie huyu jamaa anafanana na nani huku kwetu? Mwambie ni Mfipa nini? Pigia Yesu makofi wazuri. Kwa hiyo wakapewa agano wao. Okay? Agano linasema hivi, nitagana na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, asema Bwana majeshi siku za mwisho. Agano langu nitakalo agana na wao na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, hilo agano litakuwa la milele. Sitawaacha. Watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Sawa sawa eh? Haleluya. Na agano hilo nitakalo agana nao sio kama lile nililoagana na baba zao zamani zile waliponiacha nikawaacha wakaenda utumwani. Hili siwaachi. Halo? Sema amina amina. Na kuna wengine wanasema Israeli, yule sio Mwisraeli. Ukisoma kitabu hicho cho kwenye hicho cho kinachosema agano ni katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31. Anapomaliza kuzungumza habari ya mimi sitawaacha na dhambi zao sitazikumbuka, anaanza mstari unaofuata hapo chini. Yeremia 31 mstari wa 31 inazungumza hayo. Pale chini pale anazungumza hivi, mkiona jua linawaka na mwezi uko pale juu na nyota, siku zote mtakapoona hiyo, ndivyo Israeli atakuwepo taifa siku zote mbele yangu. Tunasikia hiyo lugha eh? Yaani wewe ukiamka ukakuta liko jua, ukaingia usiku ukaona mwezi na jua na nyota, Mungu anasema mkiona hivyo vitu vitatu, basi tambueni Israeli atabaki kuwa taifa mbele zangu. So mpigie Yesu makofi. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu unaotaka Israeli asiwe taifa, ulimwengu unaoimba Waisraeli waondolewe na nchi ile wapewe wa Palestina, maana hawa Waisraeli ni walowezi. Ndivyo wanavyosema. Wamevamia nchi ya watu wakiwa wanafunga macho. Hata wachungaji, hata wahubiri wengine wanajifanya hao sio Waisraeli. Kama sio Waisraeli, kasome maandiko. Watakapokuwa wamerudi katika nchi yao, katika kitabu cha Ezekieli 37, Ezekieli anachukuliwa na roho, anapelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Tunaelewana eh?
Alafu anaonyeshwa mifupa, alafu imekauka kabisa. Hilo andiko hata nilikuwa nalifikiria sana katika muda zaidi ya mwaka sasa hivi. Naliogopa hilo andiko, naliogopa, na sio rahisi kulihubiri. Ni gumu sana. Kuna mahali ambapo najiuliza maswali mengi sana. Anaulizwa Ezekieli, mifupa hii yaweza kuishi? Akapiga mahesabu kisayansi haiwezekani. Lakini wewe Mungu unajua, inabidi ujiteteke hekima, Mungu unajua. Akaambia basi iambie mifupa, niambie mifupa irudiane, mifupa kwa mifupa. Ezekieli akatabiri, akaambia, mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Mifupa ikaanza kusikia. Inasikiaje na imekuwa mikavu? Mifupa, nyama kwa nyama. Baba nyama zikaanza kuingia. Mifupa, wakawa watu. Ulizia, waambia upepo uje. Ukawaingia, wakawa watu. Mungu akasema hawa ni Israeli. Walikuwa wamekufa, nimewatoa kwenye makaburi yao, nimewafufua sasa ili niwarudishe kwenye ardhi yao. Wanaporudi kwenye ardhi yao, sura ya 38 ya Ezekieli, mataifa ya dunia, mataifa ya dunia. Haiwezekani. Inaitwa mataifa yanayoongozwa na Urusi, Gogu na Magogu. Vita vinaanza pale. Hello. Ukienda 39 unakutana kwamba haya mataifa yameisha, yameisha, wamewawa, wamemalizika, mpaka Israeli anapewa kazi ya ajira ya kuzika maiti kwa miezi 7. Na unajua wanazikaje? Ni professionals people, watu watakaoshughulika kuzika. Haruhusiwi kugusa mfupa, hairuhusiwi kugusa maiti. Yani watasogezwa na makatapila, waingizwe kwenye mamitaro, wafukiwe, na ni kwa miezi 7. Watakuwa ni mamilioni kwa mamilioni na mamilioni ya watu watakaokuja kupigana na Israeli. Kwa hiyo niangalie ile Ezekieli 37, hawa jamaa wamerudi, alafu 38 naona 38, upepo wa 38 unajiunga mataifa sasa. Haleluya. Hivi kweli mpaka nchi yako naye inaenda kufanya nini? Mungu amemweka mtu anaitwa Mordekai. Amen. Haleluya. Wanaotaka kumsulubisha Mordekai, wao ndio watakaosulubishwa. Wale nao wanaotaka wewe uteseke na nyumba yako, wao nao wataingia kwenye ule mtu waliotengeneza. Waliotengeneza kinyume na wewe kitawarudia wao. Hichi ndicho nachokiona, ndio maana inaitwa siku ya upendeleo. Yaani ikifika jioni ya leo kabla ya Rosh Hashanah, amen, leo ndo sabato ya mwisho. Yaani leo ni sabato ya mwisho kuingia, ni sabato ya mwisho kwa Wayahudi. Sabato ni Ijumaa jioni. Leo si Ijumaa? Ni Ijumaa, si ndio eh? Naomba nisije nikakosea kwa sababu sikumbuki kama ni Ijumaa leo. Mwangalie mwenzako mwambie hivi ni Ijumaa au Jumamosi? Ikiwa jioni saa 12 Ijumaa ya leo ni kuingia sabato ya Wayahudi saa 12 jioni. Unanisikia eh? Kuamkia Jumamosi mpaka jioni Jumamosi inaitwa sabato, na hii inaitwa sabato kuu kwa Wayahudi. Halo, Bwana asifiwe. Hii sabato kuu ni sabato ya kelele za upendeleo wa Mungu. Amen. Unapobadilisha maadui yako walioyapanga kabla ya kuanza mwaka mpya. Sasa mtasikia hiyo ngoma, hata na mimi sijui kama kuna mtu ananyoosha kidole katika ulimwengu wa leo, sijui naye nitamkuta wapi. Mwangalie mwenzako, mwambie yule anayekutafuta tafuta kiunafiki, anayetaka watoto wako wateseke, sijui utamkuta wapi. Piga kelele, sema sijui nitamkuta wapi. Yaani kuna mtu ambaye ameapa atakushughulikia. Sisemi wale wanafiki wa kijingajinga hawa. Mnanielewa eh? Wale mnaokosanaga kwenye kwaya, achana na hao. Tunaelewana eh? Anazira kuja kanisani kwa sababu tu ulimkataa kwenye uchumba, achana na hiyo. Kuna yule mtu anaapa ataishughulikia nyumba yako na kukuvuruga na kuwafanya watoto wako waishi kama mazezeta hapa barabarani.
Leo ndo siku inapigwa panda ya Kiyahudi ya siku ya Yawe, ya Yawe. Piga kelele, sema Yawe. Haleluya. Hii ni siku ya Yawe ya upendeleo. Yaani kuna karatasi inabadilishwa hapa. Aliyeandika adui yako, jina lako halisomeki kwenye hilo alichoandika, linasomeka la adui yako. Mabaya aliyokuandikia wewe na watoto wako, wewe na katika afya yako, yale mabaya yanakosa jina lako. Yaani msomaji anaposoma analiona haupo wewe hapo kwenye magonjwa, anakuona haupo hapo kwenye umasikini, anakuona haupo hapo kwenye laana, anakuona haupo hapo kwenye kutafuta kazi, na wakati umesoma na upati kazi. Sasa aliyeandika karatasi hiyo, hiyo barua hiyo isomwe dunia nzima. Unajua kilichotokea baada mfalme Ahasuero kusikia hiyo, alimuuliza Malkia Esther, ni nani huyo? Akamwambia, si huyu Hamani hapa. Hey. Wakati Esther anamwambia mfalme, naomba upendeleo wako. Hebu nisome huo mstari bwana. Haleluya. Hii leo mimi sijui kuna nini kwangu leo. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu. Piga kelele, sema kuna kitu kinatokea leo. Mstari wa 3 anasema hivi, kitabu cha Esther 7 mstari wa 3. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Mnasikia hiyo lugha? Mnasikia hiyo lugha? Mnasikia hiyo lugha? Kuna wamama wanalia na maombi yao, watoto wao, watoto wao, watoto wao. Ukiangalia mtoto haonekani kama anaelewa. Ukimpeleka polisi hawamwezi. Ukimweka jela haizi badilika. Kama mtoto hajui kitu gani kinamwendesha. Hata naye mtoto saa nyingine anakuambia, mama, mimi sijui kwa nini. Na huwezi kumsaidia. Kuna mtu kamtingishia mtoto wako kibiriti. Sasa moto utawaka hiyo hiyo kibiriti. Na ukiwaka na hautamwacha huyo adui yako, hautamwacha nyumba yake, hautamwacha watu wake, na wote wanaotembea na huyo adui yako waliokubaliana wakupiga. Oro amauki ya Sara. Anasema hivi, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuwawa na kuangamia, kama tungeliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningelinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, manake analiambia kanisa, nani huyo? Nani huyo? Ni nani huyo? Hilo ndilo neno la leo. Ni nani huyo? Tena yuko wapi? Eh bwana we, ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi, tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malikia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esta, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Jamani, hili tangazo lilitumwa zaidi ya mwezi mmoja, Wayahudi wawawe. Lilikimbizwa na miguu, lilikimbizwa na farasi, lilikimbizwa na punda. Tunaelewana eh? Haleluya. Yaani adui yako akikuchukia anatumia hata gharama. Sijui ana akili gani. Yaani akikuchukia anatumia hata gharama. Si ndio eh? Anatumia gharama. Mimi kuna msiba mtu mmoja ambaye alikuwa very blessed, rafiki. Hivi eh? Hivi. Hivi. Yaani ni mtu ambaye tukikaa tunaweza ongea tukajisahau kama ni wachungaji, tunaongea sasa kama marafiki. Si ndio eh? Tuna watu wa namna hiyo. Kwa mfano, unaweza kuwa na rafiki yako umemzoea mpaka umepitiliza. Bwana asifiwe. Na huyo tu pia huyo rafiki naye ni mhubiri. Sio kwamba sio mhubiri. Na amekamata pesa nyingi, ana hela nyingi. Nyingi sana. Na sisi tukafikiri tu ni kawaida baraka zinaweza zikaachiliwa kwa mtu wa Mungu yeyote. Si ni sawa sawa? Anyway, sijui hata hizo baraka zake kama za aina gani. Nilipigiwa tu simu. Bwana, jamaa yetu bomba. Hali yake ni mbaya. Nini? Ameanguka chini, kapoteza fahamu, damu zinamtoka masikioni kila mahali. Halo, nilishtuka nikaanza kukemea. Kwani maombi yanaenda, sina gusa tu hapa narudi hapa. Omba, omba. Yaani jamaa haiwezekani. Asubuhi hiyo saa 9 hayupo. Bwana, hatunaye tena. Nilitoa machozi, nililia, I love him, nampenda. Sawa eh? Sasa wale waliopata katika tukio la asubuhi ameanguka, amepoteza fahamu, sijui kitu gani, wakachukua, walikuwa na simu yake, kuifungua message, na mimi nikatumiwa. Bwana, unajua hii hali ikoje? Ilikuwa ni kipindi hiki cha hii sikukuu. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Sikukuu. Jamaa ameulizwa na mtu, sitaki niseme, tutolee watu wawili wa karibu na wewe kuwa sacrifice, tupe majina yao. Mimi nikaandikwa hapo. Nakueleza miaka miwili, hata sijui kama imefika miaka miwili nafikiri. Yeah, it's 2 years. Na hiyo message kwenye simu mpaka leo. Akamtaja na mwingine. Hawa na ni kweli tuko. Ile message ametuma yeye ndio hiyo, saa 9 hayupo. Niko kwenye siku ya Sabato ya Bwana. Kuna mtu ameshika jina lako mahali, analing'ang'ania katika ndoa yako usipate raha, anang'ang'ania watoto wako wasifanikiwe. Na mimi nimesimama hapa, ninajua aliye ndani yangu ni mkuu, yule anayepigana na wewe hautamuona. Yule bwana akachukua simu akampigia yule. Simu inaita, inaita, haipokelewi. Inaita, inaita, inakuja kujibiwa usiku. Bwana mwenye simu huyu ameshakufa. Yule aliyetaka sacrifice Sikachukua jina. Sawa sawa eh? Samani bwana mwenye simu hii unayempigia, yule rafiki yangu aliyeniambia jamaa ameshaondoka mwenzetu huyu, hatunaye. Lakini nimeona message kwenye simu yake, nimekurushia umeiona. Huyo sasa ananiambia nimepiga simu kwa huyo anayetaka sacrifice ambayo sisi yeye awatoe huko alipo. Anakuja kupigiwa baadaye, samahani bwana mwenye simu hapa hatunaye tena. Kwa hiyo mtumaji na mpokeaji kwisha. Nyanyua mkono juu namna hii, sema katika jina la Yesu, yoyote aliyechukua jina langu, jina la watoto wangu, ili kunipeleka kwenye tabu, leo ni sabato ya Bwana. Leo iwe jibu kwangu, siku ya upendeleo wa Bwana. Hasira ya Bwana inyanyuke, moto wa Bwana uinuke katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naongea kingine cha kujishangaza ambacho sikutamani kukisikia, lakini nimekisikia hapa. Ikiwa kuna mtu ameshika uhai wa mtu wako ukamzika bila wewe mwenyewe kutazamia amekufaje, huyo mtu aliyemzika, aliyemchukua mwanao, kaingia kwenye tatizo, kashaingia kwenye hukumu ya Bwana, kashaingia kwenye kifo chake mwenyewe, hatasalia. Piga kelele, sema sasa moto unawaka. Sema moto! Moto! Eliya, sikilizeni watu wa Mungu. Ndio nakwambia nasoma maandiko katika vitabu vya Kiyahudi vya kunisindikiza kwenye sikukuu. Wayahudi tu wasomi somi ovyo, wanaziangalia tarehe na kalenda na nyakati. Kilipita kipindi kigumu, kigumu sana. Miungu iliinuka katika nchi ya Israeli, ikasababisha nchi nzima kuabudu miungu mingine. Eliya akasema sasa hii is too much. Mungu ndo analeta mvua, Mungu ndo anatupa chakula. Nafunga. Nafanya nini? Unajua kufunga kwake? Sijajua kwa nini Wakristo hawapendi kufunga kama ya Eliya. Akasema ninafunga na hakuna wa kufungua isipokuwa kwa neno langu. Kuna watu wanaopewa hongo, omba Bwana Mungu atusaidie. Na sisi wengine tunapokeaga tu tunasema amna, hata sisi Mungu anatusikia. Kumbe jamaa kafunga kwa neno lake. Yaani maombi hayataenda tena. Alafu siku ya Yawe hii ya leo ya Eliya akatengeneza ratiba, waje hao makuhani wa Baali, na akamwambia mfalme Ahabu, walete wote, simwache hata mmoja nyumbani, walete pamoja na mkeo Yezebel, waje hapo. Alafu waambie leo tunaenda kufanya sadaka ya kuteketezwa. Waje na sadaka zao, waje na ng'ombe za kutosha, waje kila mmoja. Alafu tutajenga madhabahu, na hiyo madhabahu tutamuita Mungu. Akaanza kuambia ombeni. Kumbe jamaa anaingojea Sabato, saa ya jioni ya leo. Mnasikilizana watu wa Mungu? Hakuanza yeye asubuhi.
Ilikuwa sabato itachelewa sana, angeanza yeye, angechoka. Alingojea timing. Jua linaenda sasa. Jamani, Mungu wenu yuko wapi? Mbona ajibu? Akichelewa labda kasafiri, mtafute, mkimbie, mtafute, mpigeni simu. Mwiteni haraka aje. Moto ushuke hapa. Moto ushuke. Mpaka watu wanachoka. Jua limewapiga. Wamechomwa na jua. Jamaa mpaka wakaanza kujikatakata, bali uko wapi? Leo mbona ngoma unakataa leo? Kumbe Elia kashamweka Baali kwenye kona. Hatoki leo. Kama mimi ninavyokwenda kushika adui yako katika kona ndani ya hii madhabahu, adui yako pale alipo popote, hata banduka pale, hata tokea tena, hata inuka tena. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen. Sijui kama niko na watu wananielewa. Elia alipoona sasa, okay, jua linaenda kupunga. Mfalme, hebu waambie jamaa Mungu wao amesafiri hivi. Okay, pembeni. Mwagia maji hiyo madhabahu. Mwagia maji nyingine. Mwagia nyingine. Madhabahu ikatikitia maji. Sadaka ikatikitia maji. Elia akasema na ijulikane. Hajamaliza maombi. Moto ukateketeza sadaka, ukateketeza na mawe, ukalamba kila kitu. Ahabu akaanguka chini kifudifudi. Akasema hakuna Mungu kama Mungu Elia hapa. Hakuna Mungu kama Mungu Elia hapa. Elia akauliza, sasa tufanyaje? Sema kamata hawa, kamata hawa manabii wa uongo. Mia ngapi? 400 na ngapi? Kamata. Wewe si ni mmoja. Maadui zako si wengi. Hawatajielewa jinsi watakapokusanywa. Hawataelewa jinsi wanavyokamatwa. Hawataelewa jinsi ambavyo wanawekwa chini ya ulinzi. Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema moto. Sasa sijui alipigwa pingu mikono na miguu. Mimi sijui. Wakapelekwa kwenye kijito cha Kidron, wakamalizwa. Haleluya. Alafu Elia akamwambia mfalme, Mheshimiwa mkuu, nipe dakika mbili tu, maana sabato inaingia, inatakiwa tuondoke hapa. Kijana, panda juu ya mlima mara moja, alafu niletee taarifa. Umeona nini juu ya mlima? Kama kuna wingu. Jamaa akapanda mara ya kwanza, ya pili, mara ya tatu. Akarudi na ripoti ya mwisho. Nimeona kama wingu size ya mkono. Akamwambia hiyo hiyo. Hilo sio wingu, ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu. Kuna mkono wa Mungu unaenda kutembea juu yetu leo. Kuna mkono uliompiga Farao na majeshi yake. Kuna mkono unaenda kumpiga Baali na utawala wake na kila kiumbe kilichoinuka kinyume na wewe. Akasema, mfalme, nakusihi wahi nyumbani, otherwise hufiki. Maana sauti ya mvua na ngurumo na upepo ninausikia. Ninausikia. Na hapo ameambiwa tu wingu kama mkono. Mfalme akaingia kwenye farasi na jeshi lake. Elia akasema, huyu farasi mbona hana mbio? Hivi unajua kukimbia kwa farasi? Nani alishawahi kucheza na farasi hapa? Huko hamnaga farasi? Amen. Farasi bwana ndio viumbe walioumbwa wanaoweza kuondoka na wewe wakakupeleka sasa hivi Tunduma. Sasa hivi ukafika Tunduma ukafanya shopping ukarudi nyumbani. Hajui barabara yenye nani yeye. Bado umeshamwambia hapa anapita. Elia na upako ule ule. Shaonaga mtu anakimbia.
Hii marathon imeisha hapa Japani. Wangemweka Elia, angewazunguka mara 6 wakiwa bado hajaondoka pale. Hebu nyanyua mkono juu namna hii, sema katika jina la Yesu, kila aliye mbele yangu nitampita wala hataelewa. Elia alimpita mfalme na farasi kwa miguu. Huo ni upako wa aina gani sijui. Mchungaji, niambie kuna upako gani wa kukimbia? Ningeomba huo upako wa kukimbia, tumishi, tupewe hata na sisi tuende kwenye marathon. Hii wazungu wanajifanya wanakimbia, kumbe tunaweza tukachukua upako. Ukifanya hivi ni kama engine ya Toyota imewashwa. Haleluya! Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwa Esther mfalme. Esther mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malikia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba, mojawapo ya wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi, mti wa mikono 50 urefu wake, Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vyema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Wow. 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 Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Mti wa Mordekai aliandaliwa. Mordekai ndio anatakiwa kutundikwa. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Na mimi nasema silaha ile ile iliyoundwa kinyume na wewe, silaha hiyo hiyo itaenda kushughulikia yule aliyekutaka kukushughulikia. Silaha hiyo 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 inayotumiwa usiku usilale inaenda kuwashughulikia hao hao waliokutengenezea hiyo silaha. Wao nao hiyo silaha inaenda kumaliza leo. Kama una sauti ya kusema amen, sema amen. Piga kelele, sema amen. Bado dakika 5 za kwangu zinaenda kumalizika za Sabato ya jioni ya Wayahudi kwanza. Ujue niko kwenye timing. Niko kwenye kalenda. Piga kelele, sema kalenda ya Bwana ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Piga kelele, sema majira ya upendeleo ni sasa. Ongea, mwambie mwenzako kwamba jina limebadilishwa. Piga kelele, sema hukumu iko pale pale, lakini jina, hukumu aliyokuhukumu adui yako haiondolewi, ila jina. Natangaza katika jina la Yesu, aliyelishika jina lako linaondolewa mahali pa wewe kuteseka. Jina lako la watoto linaondolewa wewe ulipokuwa, watoto wako walipopitia hawatapitia hapo tena. Adui zako sasa wanatundikwa, wanatundikwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, wanatundikwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, wanatundikwa. Piga kelele, sema tundika. Na sio Mordekai mwenyewe, wote wote walitundikwa, wa nyumbani kwake, marafiki waliopatana naye, Lakini kuna story ukisoma huko mbele inanifurahisha. Watu walipoona jinsi Waisraeli wamepata favor, wamepata upendeleo. Wengine waliokuwa wafipa wakasema hata na mimi ni Myahudi bwana. Na mimi ni Myahudi bwana. Ili huo upendeleo uniangukie. Na mimi natangaza upendeleo uko juu yako. Na mimi natangaza baraka ziko juu yako. Asubuhi ya kujapambazuka, barabara zimesafishwa ili wewe upite hapo. Hakutakuwa na maadui wala mitego haitakuwepo njiani. Sema amen. Pigia jirani yako simu mwambie upendeleo nimeupata. Sijakwambia umwambie huyo, wewe weka mkono sema upendeleo tayari. Ongeza sauti sema tayari bwana, mambo yameshakaa sawa. Sema kwa sauti, jamaa ameshaanza kutundikwa. Piga kelele sema halali nyumbani kwake leo. Piga kelele sema leo ni leo. Hapa kuchi. Kibao kitakao wageukia watu wa Umoja wa Mataifa hamjawahi kukiona, ambacho ndicho nakifikiria ikisije kikatupata sasa na huku Bongo nasi sasa tulivyo na njaa zetu, tukipata ya matatizo tena yatatusema Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Mbona sisi tunapenda Israeli baba milele? Tunaiombea Israeli usiku na mchana. Mungu ibariki Israeli. Wenye bendera wako hapa, hamna tu wenye bendera hapa Israeli wapepeta nione kama ipo hapa katikati. Mmekaaje kama hata bendera hamna humu ndani? Hebu chukua bendera kwa shilingi 1000. Chukua bendera kwa 1000 hiyo. Jumapili tunamalizana. Jumapili tunamalizana juu ya taifa la Israeli na wewe na mimi na kanisa na Tanzania. Tunaenda kuomba kitu fulani. Yakitokea haya yanaenda kutokea hiyo wiki, nataka nikwambie hivi, nyumbani kwako kutakuwa na bendera. Asante Yesu. Asante Yesu. Ninawaza tu kwa upendeleo nimeshaupata. Sauti kaniambia watu wangu sintawaacha. Ila sijui. Mimi sio mtabiri wala sipendi kutabiri, lakini naenda na kalenda. Wayahudi sasa hivi hatunaga manabii. Ni makanisani wako manabii. Wayahudi hawana manabii. Kwa kuwa sasa hivi hatutembei na unabii, tunatembea na kalenda. Tukishaiona kalenda imeongeaje, tunaangalia. Basi miaka 5 ijayo mambo yataenda 1 2 3 4 5. Huku kwetu kwenye makanisa tunatembea na manabii. Usipoitwa nabii unaona kama hujaitwa kwenye kazi ya Mungu. Hiyo naye ni kujichelewesha. Muulize jirani yako, unajijua wewe ni nabii? Sasa kama wewe ni nabii, kwa nini unajitangaza? Si wacha watu wakutangaze. Si sawa sawa eh? Mimi watu wakiniita nabii nabii na nyamazaga, nasema Mungu, mbona mimi ni mkubwa sana kuliko nabii? Unajua mimi ni mkubwa sana kuliko nabii? Unajua? Niulize kwa nini? Mimi nimezaliwa na Mungu. Muulize mwenzako, wewe umezaliwa na nani? Kila aliyezaliwa na Mungu ni mrithi. Sasa kama wewe ni mrithi, utakuwaje tena mtumwa? Jihifadhi katika jina la Mwana. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Na maandiko yanasema hivi, kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Sasa kama wewe ni mwana, una hofu gani tena? Ungoje mpaka nikutabirie, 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 nikutabirie. Alafu nakuja madhabahuni saa nyingine siji na viatu. Ukiniangalia mpaka unasema nabii leo amekuja na upako. Kumbe sio upako, nimekuja na matisho. Unafikiri kuna kitu kitato. Au nabii amekuja amefunga kitu fulani. Anakuambia ninaona, naona, naona kifo. Hapa kuna wakufa hapa. Hapa ni watakatifu wamekaa.
Hapa ni wateule wamekaa, hapa ni watu wa mafuta wamekaa, hapa ni mashujaa wamekaa, hapa ni wenye hekima wamekaa, hapa ni warithi. Alafu kuna watu sasa wakisikia kifo anahisi ni mimi, ni mimi, ni mimi nabii, ni mimi nabii. Biblia inasema hivi, ewe mauti, kuko wapi kushinda kwako? Ziko wapi nguvu zako ewe mauti? Mauti ikapigwa chini, hamna nguvu, ikaulizwa sheria, ikaulizwa dhambi, ikaambiwa na ashukuriwe Mungu atupae kushinda katika Kristo Yesu. Watakuwekea ajali barabarani haikupati. Watakutengeneza kwanza sasa hivi ninavyoongea na wewe hivi, kila barabara waliokutegea barabarani mahali wataingia wao. Wataingia wao. Vitanda vya magonjwa watalalia wao. Katika nyumba ya umaskini watalala wao. Mama. Hebu sema kama mfalme. Sema kama mfalme. Mtundikeni juu yake. Maandiko yanasema basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya Bwana ya mfalme katulia. Jamani, nini tena? 12 kamili imefika. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako, funga macho, usiniangalie. Tafakari maadui waliokuzunguka, vita na majaribu, kila mahali mtikisiko, hakuna mahali unalala kwa raha. Ukiingia kitandani, kitanda unakiona hakifai. Ukiamka asubuhi unasema hili ingekuwa usiku. Ikifika usiku unasema hili ingelikuwa mchana. He Mungu, nitatokea wapi? He Mungu, aibu hii nitaipeleka wapi? Mateso haya nitayapeleka wapi? Hali hii ninayokutana nayo, hakuna hata mmoja anayeiona, hakuna hata mmoja anajua napitia wapi. He Mungu, he Baba, he Baba, hayo maombi yanajibiwa sahihi, hayo maneno unayoyaomba yanajibiwa sahihi, yale unayomwombea mwanao yanajibiwa sahihi, yanajibiwa sahihi. Sabato ya Bwana ikishaingia yanajibiwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zungumza na Mungu kwa dakika moja. Zungumza tu for 1 minute only. 1 minute only. Zungumza naye. Kuna mtoto wako, kuna mume wako, kuna mgonjwa kitandani, kuna kazi haifanyiki, biashara unanyang'anywa pesa, pesa zako zinapotea potea, hauna maendeleo, shambani kwako hauoni mavuno, hata ukivuna hamna maendeleo. Watoto wako ni kama watumwa, wanapewa ajira lakini hawalipwi mishahara. Yuko na mtoto ambaye hajazaa, yuko ambaye anatafuta ndoa hapati, ameshaanza kuona umri unaenda, anaishi kwa hofu sasa, itakuwaje? Itakuwaje? Sikutamani kumwaibisha baba yangu, sikutamani nimwaibishe mama yangu, eti kwa kuwa nimekosa ndoa, nataka sasa nipate ndoa. Anaona miaka inaenda. Leo ni siku ya kupendelewa. Leo ni siku ya kupendelewa. Leo ni siku ya kupendelewa. Today is your great day of the Lord to give you the divine favor, the divine favor, the divine favor of God. Mungu anaachilia, anaachilia, sio tu hapa kwenye hiki kiti ulichokaa, anaachilia kwenye miaka yako, anaachilia kwa nyumba yako, anaachilia kwenye hatua za maisha yako, anaachilia na wewe unayenisikia mbali, wewe unayenisikiliza kutoka Amerika, wewe unayenisikiliza popote Tanzania, wewe unayenisikiliza katika nchi za Afrika, wewe unayenisikiliza kupitia Kenya, kuna upendeleo unakuja kwako sahihi, kuna upendo mkubwa unaomiminwa kwako. Adui wako wanaenda kunyang'anywa silaha walizotumia kukuangamiza, wanaenda angamizwa na hizo silaha zao wenyewe. Hii ni siku ya Bwana, sabato ya mwisho katika kuanza mwaka mpya. Sema maneno haya pamoja na mimi, sema: Bwana Yesu, sasa imetimia ile siku ya kupendelewa. Mimi na nyumba yangu, vilio havitakuwepo ndani yetu, huzuni haitakaa ndani yetu, hatutanyang'anywa haki tena, Hatutanyang'anywa afya, hatutanyang'anywa uchumi, hatutanyang'anywa starehe ya nyumba yetu. Asante, asante Yesu, asante Yesu. Adui zangu ni adui zako. Mtesi wangu aliyenitesa sitamwona tena. Ee Bwana, hawa adui zako, hawa adui zako, ee Bwana, watapotea, watapotea, watapotea. Tulia kimya. Mungu wa Israeli, asante. Mkono wako tumeuona. Sasa tunaenda nyumbani, tunaiachilia mafuriko yako, tunaachilia mvua yako iende kuwadondokea maadui waliotutemea mate ya matusi ya kila aina na dharau, wakisema yuko wapi Mungu wao? Sasa Mungu, leo ni siku yetu kuliona lile wingu lako likaachilie mvua ya radi, mvua ya mafuriko na ngurumo, mvua katika jina la Yesu ikawaangamize wanaotusumbua usiku kwa magonjwa na maumivu hatulali, wanaotusumbua tukila chakula tunapata shida, wanaotusumbua hata tunashindwa kufurahia nyumba na ndoa zetu. Saa hii yafika majira, sabato yako imeingia, hatutawaona adui tena wakitutukana, hatutawaona wakitudharau. Asante kwa msamaha wa dhambi, asante kwa uzima wa milele, asante kwa uponyaji, asante kwa mafanikio. Roho Mtakatifu ukaliweke hili kuwa juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza. Geuka jirani yako, mwambie wameshaanza kuingiliwa na malaika wa Bwana, hawatasalia tangu sasa. Amen. Haleluya. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Eti cha ajabu, nimemwona aliyeenda kuweka saini kule ameenda chooni. Yule aliyetoka hapa aende aeke hivi, malaika Bwana amenisikia maombi yangu, ameenda kumtoa. Ataendelea kukaa mbali na hiyo karatasi mpaka ile siku ya mwisho atarudi. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Na iwe hivyo. Tunatamani Tanzania iwe na raha. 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 Yaani ile raha. Kuna nabii mmoja alikuja Arusha akasema nimeona Namanga nikiingia. Tena ameita wachungaji wote wa mkoa wa Arusha wote. Nilipofika Namanga nikaona mbingu ya Tanzania imefungwa na watu wanamwamini, anatembea na msafara wa magari zaidi ya 100. Watu wakionaga magari wanafikiri kwamba ni upako. Hamna hata magari yenye upako dunia hii. Zile ni show za biashara. Tunasikilizana eh? So uone kiongozi wenyewe ni mchungaji nabii, ana magari ni biashara, mengine anakodishwa. Amkagi tu mkawa na akili. Nafikiriaga tu Mungu amebariki, kumbe magari yamekodishwa na wambea wanaokuja na pi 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 pi. Nafikiri yes, mapokeo hakuna. Kashuka Namanga anasema mbingu imefungwa na Tanzania itamwaga damu.
Miaka 10 na ngapi ilikuwa sijui, kutokea Kenya. Nimekaa kwenye kiti, viongozi wachungaji wameweka protocol kwamba kiongozi atakaye wanaongeza maskofu wale wanaongea. Mimi nimekaa tu kama msikilizaji, lakini nina askofu wangu hapa tumekaa naye. Niliposikia hapo akasema hata mkitubu hamtasamehewa. Kamwangalia askofu, huyu jamaa sio nabii. Askofu akasema usiseme hivyo, maana Mungu anatumia watu sana siku hizi. Huyu anatumia. Askofu wangu yule ni feki. Biblia inasema hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu zitasafishwa. Sema amen. Kaona askofu wangu naye ameshabadilika, kaa feki, kashaamini. Kwa hiyo hata tukitubu hatusamehewi. Kwa hiyo hii nchi kwisha. Huku ndani pakakosa amani. Kapunga mkono nabii anione. Unasemaje mtumishi? Nikaletewa microphone. Sikumchelewesha. Wewe ni mwongo. Hujatumwa na Mungu, ni nabii wa uongo wewe. Tanzania haitamwaga damu. Tanzania hatutapata shida ya vita. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa. Nakwambia hivi, nilikemewa na wachungaji. Shindwa katika jina la Yesu. Hawa jamaa wananikemea wakati nawatetea. Yaani kuna watu wengine wanamtetea alafu wanashikana na adui tena. Unashindwa kuelewa ni wazimu. Na nabii akapanda jazba, akaniambia wewe Bwana atakupiga. Nikamwambia sikiliza, wewe ili chapa iliyopigwa na Roho Mtakatifu muhuri, hakuna pigo linaingiaga hapa, na mimi naweza zuia mapigo nikayatuma kwenu. Kwani walimaliza miezi miwili ya uchaguzi wao, walimalizana wao. Nilifuatwa na askofu mmoja aliyekuwa amekuja na wao, alinifuata Arusha kuniletea sadaka, nikaikataa. Nyumba yake ilichomwa yote na kuteketezwa, na ng'ombe alikuwa nao, na ni bonge la gorofa, na kanisa lake lilikuwa na watu 6,000, likaisha, likachomwa moto. Alinifuata Arusha kaniomba tukutane, nikaenda kukutana naye, akaniambia tusamehe bwana, Mungu atusamehe sana, tunaomba rehema, mambo kule sio mazuri, na sadaka hii. Nikamwambia hiyo sadaka sichukui, mpe mchungaji aliyekuja. Anayekutabiria mabaya atakuja kukuomba msamaha, lakini akikuletea sadaka yake mwambie nenda nayo. Akikuletea sadaka mwambie nenda nayo. Hatuli haramu hapa. Piga kelele, sema hatuli haramu hapa. Jamani, acha niwaage. Tunataka tumalize hivi. Jumapili mimi namaliza mkutano. Viongozi wamenisia kusema Abshalom, hii ni nchi yako Tanzania, hii ni yako, Sumbawanga ni kwako, wewe ni mtu wetu, tunakupenda. Alafu uamini, nimemwomba mtumishi wa Mungu anitafutie mashamba, ninunue mashamba nikae huku. Nikae huku. Nikamwambia mke wangu nimeamua nitanunua mashamba na mimi nitakaa Sumbawanga. Akaniambia utanileta? Nikamwambia uamue mwenyewe, maana naye ana mashamba Arusha makubwa. Jamani, mnapenda nirudi huku? Sasa acha nitumie nafasi hii nikupe bahasha. Amen. Bahasha hii utaandika tu juu yake milango 12 ya Israeli. Basi. Ndani mwambie Mungu. Amen. Miezi yako 12, masaa yako 12 na nini na nini, yote Mungu aliyoweka kwenye kalenda yatembee na mimi kwa baraka za wana wa Israeli. Wakirusha makombora juu, Mungu ameshakupa nguvu ya kuyatungua huko juu kwa juu. Wakija chini kwa chini, wanapelekewa upepo wa kisulisuli. Sasa nataka hizo baraka za Waisraeli. Ndio maana nimesema kuna kitu kinaogopewa kitatumiwa na Israeli Kipindi hiki cha karibuni. Wengine wanasema inawezekana wiki nzima au mwezi mmoja au mimi nikasema sijui Israeli watakachoamua, labda wanaweza kaachia wasifanye, lakini Waisraeli ndio wana ile button ya kuzima mitandao duniani isifanye kazi, ya Tanzania, ya Afrika, Australia, wanaotaka kupigana naye anaweza kawazimia hivi, hamtakuwa na wakati wa kwenda benki, hakuna chakula, mitandao haifanyi kazi. Sasa nimemwomba Mungu tu amzuie Netanyahu asituletee huu mkosi, maana tunataka tufanye kazi zetu tupate hela. Ukweli, niwaambie ukweli, kwa sababu mimi sinapata siri zingine. Naogopa, nikaanza maombi mpaka nikamwambia mtumishi sitakuja ibada za asubuhi kwa sababu naanza maombi ya kutafuta, sikuambia shida gani, lakini nataka namuomba Mungu Waisraeli wasi switch mambo ya mitandao. Maana hiyo ni siri najua ipo. Si niliwaambiaga kaka dada yangu ameolewa na nani? Si niliwaambia? Ameolewa na watu ambao satellite za communication za usalama wa dunia na nini na kila kitu. Huyo shemegi yangu ndo control. Sasa hivi ameshastaafu, ameenda kununua kisiwa Marekani, sehemu za Washington Seattle, kisiwa kabisa, na analindwa na jeshi. Analindwa na jeshi, kisiwa chake mwenyewe aliomoa dada yangu. Sasa wasije wakatufanyia, hatutaweza kuwa na umeme, hatutaweza kuwa na maji yanayopampiwa kutoka labda kwenye visima vinatumia internet na nini, kila kitu kitakuwa stop. Sasa tukipigwa wiki hii moja tumenyooka. Israeli ndio hiyo tu, yani wataswitch, hakuna ndege itaruka, hospitali vifaa vingi ni vya kompyuta na nini, kila kitu. Sasa mimi natamani Mungu akupe baraka za milango 12. Sema amen, amen. Ninakupa bahasha hii, ninakuombea, utaileta Jumapili. Amen. Lakini ndani ya bahasha niandikie jina lako na majina ya watoto wako kama unao. Tunaenda sawa eh? Kwa sababu katikati ya watoto wako kuna watu watakaotokea humo ndani kama Yakobo alivyokuwa anaambia watoto wake. Sema amen, amen. Zile baraka za Yakobo nizihamishie na watoto wako. Kama huna mtoto, hujaoa, hujaolewa, andika jina lako peke yako. Amen. Naeleweka eh? Unaishi na mtoto wa ndugu yako na mtoto wa mjomba, lakini anakaa ndani ya nyumba yako, mwandike kwa sababu yuko kwenye hema lako. Tunaenda sawa sawa eh? Na utamsihi Mungu akusaidie ujue sadaka ya kutoa, maana sadaka nazo zina vipimo. Unaitaka kikubwa, utajua utakavyofanya kutoa kikubwa au kidogo. Unaitaka kidogo, no problem. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa shika sadaka yako ya jioni ya leo. Tunaenda kumwomba Mungu. Sema amen. Shika sadaka yako kama ulikuja na bahasha.